Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee huko nchini Ukraine ambapo vikosi vya jeshi la Urusi vimeshambulia maeneo yenye mifumo ya silaha za masafa marefu ya Ukraine, silaha zilizotoka katika mataifa ya magharibi yakiwemo makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow. Hata hivyo, silaha za masafa marefu za Ukraine wakati wa kujibu mashambulio ya Kiev ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya Alhamisi jioni kwamba wakati huu jeshi la nchi hiyo linalazimika kurusha makombora yake hadi zilipo silaha hizo za masafa marefu zenye uhakika ambazo zinaweza zikaleta ushindani kwa Urusi. Katika kukabiliana na mashambulizi ya serikali ya Kiev ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, wanajeshi wa Urusi walifanya mashambulizi wiki hii kwenye maeneo ambayo mifumo ya silaha za masafa marefu ya Ukraine imetumwa, ilisema taarifa hiyo. Mnamo Novemba 25, kombora kwenye makao makuu ya kitengo cha Kiukraine cha GUR Kraken huko Kharkov uliwaondoa hadi wataalamu 40 wa kigeni ambao walikuwa wakiongoza makombora ya masafa marefu ya ATACMS, wengi wao kutoka nchini Marekani. Hata hivyo, kombora la Iskander huko Odessa liliharibu miundombinu, lakini pia liliwaua wanajeshi 72 kutoka kwa timu ya mapigano inayosimamia ndege zisizokuwa na rubani za baharini, lakini pia wakiwemo wakufunzi 9 wa Ufaransa na wataalamu wa kiufundi. Lakini mnamo Novemba 25, Iskander iliharibu vizindua vitano vya ATACMS, vizindua viwili MLRS, vizindua vitatu vya HIMARS MLRS na hadi askari 30 waliuawa waliotoka katika timu ya kupambana na mifumo ya uzinduzi katika eneo la Sumi. Mnamo Novemba 25 na 26, kombora la Iskanders liliharibu vizinduzi viwili vya makombora ya majaribio ya Grom-2 na pia kizindua mfumo wa kombora wa Kiukraine wa Neptune katika mkoa wa Odessa. Lakini tarehe 28 Novemba, kombora jengine pamoja lililenga vituo vya ulinzi na viwanda vya Ukraine na miundombinu ya nishati inavyovisaidia. Katika siku zilizopita, jumla ya makombora 100 ya aina mbalimbali na ndege zisizokuwa na rubani 466 za Geran-2 zimerushwa. Mapema siku hiyo, vikosi vya jeshi la Urusi pia vilirusha makombora kwenye vifaa vya tasnia ya ulinzi ya Ukraine inayoungwa mkono na kazi yao, taarifa hiyo iliongeza. Hata hivyo, kwa mujibu wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ameapa kusema kwamba katika kipindi hiki ambacho Ufaransa pamoja na Uingereza na hata Marekani zimeamua kuingiza kwa wingi silaha za masafa marefu kama zile ambazo zimetengenezwa na Ufaransa kushirikiana na nchi ya Uingereza, kwa maana makombora ya Storm Shadow ama Scalp, ni kwamba Urusi imesema hakuna uwezekano wa kuingia kwa silaha hizo ndani ya Ukraine na kwamba zitashambuliwa kwa kiasi kikubwa. Kadhalika, Urusi imesema kwamba wakati huu ni kulenga yalipo makombora hayo na kazi hiyo imeshaanza, ambapo Wizara ya Ulinzi imethibitisha juu ya kushambulia katika vituo hivyo vilipo makombora hayo ya ATACMS. Inaelezwa kwamba tangu Ukraine ilivyorusha makombora wiki iliyopita hadi wakati huu haikurusha tena kombora jingine la masafa marefu kufika katika ardhi ya Urusi. Ukraine ilirusha makombora 6 ya ATACMS ambayo yalirushwa katika eneo la Bryansk na makombora matano yaliharibiwa moja kwa moja na ulinzi wa anga, lakini kombora moja lilikatwa kipande na kipande kilichobaki ndicho kilicholeta madhara katika eneo lilipotua. Kadhalika, makombora ya Storm Shadow karibia mawili inadai karibia matano na pia inadaiwa kwamba yaliharibiwa na ulinzi wa anga wa Urusi. Hata hivyo, mpango wa Urusi ni kuhakikisha mifumo yote ya ulinzi huko nchini Ukraine, lakini pia silaha nzito na za masafa marefu zilizotoka katika mataifa ya magharibi zinaharibiwa kabla ya kuleta madhara ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Basi mtazamaji, kwa hilo nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ufahamu mengi ya ulimwengu kupitia The World News.